Hifadhi maarufu Tanzania, maarufu kwa wanyamapori, mazingira ya kipekee.
Naipenda Serengeti inavutia boza, Serengeti na maajabu, na nikiwa Serengeti najifunza historia na wala
Ndugu zangu, ni dhahiri kwamba mafanikio haya yasingeweza kupatikana bila mwongozo na uongozi mahiri wa kiongozi wa taifa letu na amiri jeshi mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amekuwa akitupa maelekezo mbalimbali ya namna ya kuimarisha uhifadhi, lakini pia kuendeleza shughuli za utalii hapa nchini. Na zawadi hii mimi nimeipokea kutoka kwa watu wetu ambao walienda kuipokea kule Mauritius, na mwisho wa siku nitakwenda kumkabidhi ambaye anastahili kuitunza zawadi hii ambayo ina heshima kubwa duniani, ambaye si mwingine ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Basi ushindi huu tuliopata leo uwe chachu ya kutufanya kuitangaza zaidi Serengeti ili tuweze kushinda tuzo ya kimataifa, tuzo ya kidunia ambayo itafanyika mwisho wa mwaka huu. Sasa kama hifadhi hizi za Afrika ndio mashuhuri kwa shughuli za utalii wa safari na Serengeti ndio kinara kwenye hifadhi hizo kwa hapa bara la Afrika, sioni ni kwa nini Serengeti isishinde kidunia. Labda tuzembee kujitangaza, na nimekwisha toa maelekezo mahususi kwamba ni lazima tupige kelele sana ili dunia ijue kwamba Tanzania kuna Serengeti na Serengeti ndio hifadhi bora zaidi Afrika, ili tuweze kushinda tuzo ya dunia, na tunaweza, na kila sababu ipo. Hivi ninavyozungumza hapa, kuna mwanamichezo, mwanasoka wa timu ya Barcelona Frenkie yuko Tanzania, yuko hapa Serengeti leo hivi ninavyozungumza hapa. Wiki iliyopita walikuwepo timu ya Sevilla hapa. Maraisi wanakuja hapa Tanzania, wafalme wanakuja hapa Tanzania, nyota wa muziki na michezo mbalimbali duniani wanakuja hapa Tanzania, na kila wakija wanafika Serengeti. Sasa kama watu hawa wote mashuhuri wanachagua Serengeti, hivi kuna kizuri zaidi ya Serengeti? Kuna kizuri zaidi ya Serengeti? Mwaka huu ni lazima tushinde tuzo ya dunia na tunaweza.